Kibirashi. Mheshimiwa Waziri, barabara hii mwaka jana kwa mara ya mwisho mlituambia mmetenga kilomita 50, lakini kwa kuanza mnakwenda kuanza na kilomita 20. Na mimi nikawaambia kwa nini kilomita 20 na zisiwe kilomita 50? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, cha ajabu mlichokwenda kukifanya ndani ya mwaka mzima tuliowapitisheni bajeti ya kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo kwa Watanzania, mlichoenda kufanya kwenye barabara ya Kibirashi mpaka kwa Mtoro, mmeenda kusaini mkataba wa kwenda kuanza kazi. Mwaka mzima mnasaini mkataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkapa ya mwaka 2015 20 na 20 sasa 25. Barabara hii kila siku mnatupa story, hadithi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakienda na staili ya kilomita 20, barabara hii inayo takriban kilomita 460. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ili iweze kukamilisha barabara hii inahitaji miaka 23 ili iweze kukamilisha barabara hii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo miaka 23 wanaoihitaji ni kama watakwenda kila mwaka wajenge hizo kilomita 20, lakini kwa kuwa wanatumia mwaka mmoja kusaini mkataba wa kujenga kilomita 20, wanahitaji miaka 46 ili waweze kuikamilisha hii barabara. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, barabara na ukubwa wa taifa hili, barabara tu ya kilomita 460 mnahitaji miaka 46. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashindwa kutafakari, yani nashindwa kuelewa kwenye swala zima la hii barabara. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilishasema hapa, niliwaambia kama serikali inaona barabara hii sio kipaumbele na haina tija kwa Watanzania wa mikoa minne, Tanga, Manyara, Dodoma na Singida, ifuteni tujue hatuna barabara. Kuliko kuwa mnatuandikia kwenye hii barabara kila mwaka, barabara inakuja ina maandishi, mnatenga fedha alafu hamwendi kutekeleza, mkija mnaturudia maandishi. Tuondoeni. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tunachosema hiki wakati mwingine tunaumia. Kwa sababu kuna watu, Mheshimiwa Bunge hapa wamesema, kuna watu wanabandua lami, wanabandika lami. Sisi mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia maunganisho tuliounganishwa, jimbo ambalo lina angalau lina barabara za kutosha za lami ni jimbo la Dodoma mjini. Ukija majimbo yote ya vijijini hatuna lami. Lakini leo kwenye kilimo, mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao ndio unaokwenda kuleta kulima zao la alizeti, na wilaya pekee kwa mkoa wa Dodoma ambayo ndio inayokwenda kutekeleza kilimo cha mkakati cha zao la alizeti, tuondokane na uhaba wa mafuta nchini, ni wilaya ya Chemba. Barabara yake hamtengenezi. Hiyo alizeti wa Tanzania wa wilaya ya Chemba wakilima wanaifikishaje sokoni? Inafikaje sokoni? Mheshimiwa Waziri, barabara hii hizi kilomita 20 ambazo unaanzia Kibirashi, kama mmeamua kuanza na kilomita 20, niombe mimi mkoa wa Dodoma kuanzia Olboloti pale twendeni na sisi mkatutengee kilomita 20. Otherwise Mheshimiwa Waziri hatutaelewana. Umeanza kilomita 20 Kibirashi, umeshapanga, umesaini mkataba, twende katutengee na sisi Chemba mkoa wa Dodoma pale tumalizane salama. Otherwise humu ndani leo kaka, labda kitu kininyime nafasi, la sivyo hatutaelewana. Na uzuri ni wewe huyo huyo kwenye hii wizara na kwenye hiyo barabara. Mkija mnatoa matabasamu mazuri, mnaonyesha sura za huruma, Watanzania wanaumia kule chini. Tuna mto umepita pale Songoro, ule mto ni mkubwa, haujawahi tokea. Watu wanakufa, watoto wa shule wanakufa mto ule wakati wa mvua masika. Nyinyi mko hapa mnafurahi kwa kuwa familia zenu hazipati changamoto hizo ambazo Watanzania maskini kule chini wanazipitia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende swala zima la ulipaji wa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Chandama, kata ya Songoro, kata ya Goima mpaka kwa Mtoro, mliwazuia wananchi hao wasifanye maendelezo ya nyumba zao. Miaka 17 sasa hamjawalipa fidia, barabara hamjengi. Serikali ya watu maskini. Wapi hao maskini? Ukija kuhitimisha hoja yako uniambie, barabara mnajenga hamjengi, fidia Mnalipa ama hamlipi? Na kama hamlipi fidia, waruhusuni wananchi wa wilaya ya Chemba waendeleze viwanja vyao kuliko kuendelea kuwapotezea muda na kuwaweka kwenye umaskini wasi ambao hawakuwa ni hitaji lao. Mheshimiwa Naibu Spika, uwanja wa ndege wa Dodoma Makole, mwaka 2016 mlikuwa mnafanya upanuzi wa uwanja wa ndege mkiwa mnasubiri kuanza ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa Msalato. Mwezi wa 5 mwaka 2016 mkawathaminisha watu nyumba zao kwamba zinaondoka ili mfanye upanuzi. Tangu mwaka 2016 mpaka leo hamjalipa fidia za watu wa uwanja wa ndege. Mmelipa baadhi, wengine mmewaacha. Ukija kuhitimisha hapa, niambie fidia ya uwanja wa ndege pale Makole unalipa hulipi? Na kama hulipi, waruhusu wananchi wa kata ya Makole waendeleze nyumba zao, wafanye innovation nyumba zao. Msiendelee kuwatia watu umaskini. Umaskini sio sifa. Msitupotezee muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja nimalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, muda wako umekwisha. Mengine mwandikie au akitoka mfate kantini pale. Mheshimiwa Kuchauka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi mchana huu nichangie wizara mada iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyopambana kuhakikisha ile miradi ya kimkakati inakamilika. Na hili ni jambo jema sana, ni jambo la kutia moyo. Lakini washukuru na kuwapongeza sana watendaji kwenye wizara hii wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wote. Leo naomba nianze mchango wangu, taanza kwanza jimboni alafu nitakuja kitaifa. Wilaya ya Liwale iko kwenye mkoa wa Lindi. Ni wilaya ya muasisi Mzee Kawawa. Wilaya ile iko tangu mwaka 75. Wilaya ya Liwale inafikika kwa njia mbili tu. Ni njia ya Nangurukuru Liwale na Nachingwea Liwale. Nimeshaizungumza sana barabara hizi mbili. Hotuba iliyopita mwaka jana nilizungumza mambo mengi sana, sitaki kuyarudia. Namuomba Mheshimiwa Waziri aone namna kuijenga barabara hii, barabara ya Nangurukuru Liwale na Chingwea Liwale. Ninapokwenda kuizungumza barabara na Chingwea Liwale, hayamkiniki tunaweza kujenga kuanzia lami kuanzia Nachingwea tukaelekea Liwale kabla ya kuijenga barabara ya Masasi na Chingwea. Barabara ya Masasi na Chingwea upembuzi yakinifu umekamilika mwaka 2014. Miaka mingapi leo imepita, barabara hiyo haijawahi kujengwa. Maoni ya jumla, naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuifungue kanda ya kusini, kama ambavyo benki ya African ADB wameamua kujenga barabara kutoka Mtwara Newala kwenda Masasi. Hiyo barabara msiiache hapo Masasi, nendeni nayo mpaka Liwale. Mtakuwa mmetusaidia kuifungua kanda ya kusini. Lakini iko kipande cha reli kinachozungumzwa kutoka Mtwara Mbamba Bay. Ukiona kwenye vitabu wanasema barabara reli hii itajengwa kwa PPP. Akili yangu inakataa. Kwa nini imechaguliwa hii wakati zingine zinajengwa na pesa za kwetu? Kwa nini hii PPP? Naomba tuifungue kusini. Na ujenzi wa hizi barabara, mkiniambia kwamba tunatafuta fedha, majibu hapo ukiuliza unaambiwa upembuzi yakinifu umekamilika, serikali inatafuta fedha. Si kweli. Hapa ninachokiona mimi ni utashi. Kwa sababu kama ni swala la kutafuta fedha, inawezekanaje barabara iliyofanywa upembuzi yakinifu 2014, 12, no, 18 leo inajengwa? Ya 19 leo inajengwa? Ya 14 naambiwa bado inatafuta fedha. Hapa sio swala ni kutafuta fedha. Hapa swala ni utashi. Ni nani, ni ipi barabara ianze kujengwa na kwa faida ipi? Mimi naiomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tujenge hii barabara Nangurukuru Liwale na Chingwea Liwale, na Masasi Nachingwea. Hizi barabara za muda mrefu sana, hebu muifungueni kusini. Sitaki kusema mambo mengi sana kuhusu barabara. Barabara Nachingwea Liwale na Ngurukuru Liwale nimeshaizungumza sana, naomba niishie hapa. Nije kwenye ujenzi wa reli SGR. Mimi nishukuru sana serikali. Kwanza hapa nimpongeze CEO ndugu yangu Masanja ni kwa uzalendo mkubwa anaouonyesha katika ujenzi wa barabara hii. Lakini nisiache hapa kuchangia kabla sijaigusia uzalendo wa mchangiaji mwenzetu. Kuna mbunge mwenzetu mmoja mzalendo amesema yeye kwenye anazo document zinazoonyesha kwamba kunao uko udanganyifu. Taarifa tunazopata sisi kama bunge, taarifa tunazopata sisi kama kamati hazina uhalisia. Yeye ana taarifa ambazo ni uhalisia. Nisikitike, huu uzalendo alitakiwa aanzie kule kwenye kamati, haya mambo yasingefika huku. Sisi kwenye kamati tumeambiwa hicho kipande cha Tabora Kigoma bado hakijapata mkandarasi, kiko kwenye hatua manunuzi. Leo mzalendo mmoja anatoka anasema yeye ana taarifa kwamba hichi tayari kipande hicho kimekabidhiwa na bunge. Kwa maana hata taarifa tulizopewa kwenye semina ya bunge tumedanganywa, na sisi tuliopewa taarifa kwenye kamati tumedanganywa, na hata ripoti tuliyoleta hapa kama kamati tumedanganya. Hapana, na hoji wa uzalendo uliopatikana. Naomba sana, naomba kama kweli hizo dokumenti zipo, kwa nini hazikuanza kwenye kamati? Na hoji uzalendo wa mchangiaji mwenzangu aliyochangia kuhusu ujenzi wa reli. Lakini mimi niendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya ujenzi wa reli. Ushauri wangu hapa, vyovyote itakavyokuwa, kama ni kwa single source au kwa kusindanisha watu, mimi napendekeza haiwezekani hii reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka huko tunakokwenda mpaka Burundi ijengwe na mkandarasi mmoja. Mimi napata wasiwasi kwa usalama. Kama tunakwenda kwa single source au kwa kusindanisha, lazima tuhakikishe hawa wakandarasi tunagawanya vipande kama vipande vilivyogawika, na hawa wakandarasi ni hivyo hivyo, tusimpe mkandarasi mmoja. Tulishafanya kosa ile kama MSL, kama mnakumbuka, kule tunajenga zile meli, tumempa mkandarasi mmoja, tumeona performance yake, na sisi kwenye kamati tukashauri tukaomba hizi ujenzi wa hizi meli kuwe na ushindani, pasiwe na mkandarasi mmoja. Na sasa leo panatokea watu wengine wanasema kwamba hii ujenzi wa reli SGR apewe mtu mmoja. Hii si sawa sawa. Mimi naomba nishauri sana. Ushauri mwingine naupeleka kwenye ujenzi wa bandari. Serikali inafanya jambo kubwa sana kupanua bandari. Na kupanua bandari ni kuongeza uchumi wa taifa letu. Ushauri unaotoa kwa bandari ya Dar es Salaam ni ukweli usiopingika. Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam sasa hivi hata uipanue kwa kiwango gani haiwezi kuhimili maendeleo yaliyofikiwa sasa hivi. Kwa hiyo wazo la kuwa na bandari mbadala ya Dar es Salaam ni muhimu sana. Na waachia watendaji, hebu muangalie kwenye hizi bandari tatu, ipi ianze kabla ya ipi kuliko kwanza na zote tatu. Kuna bandari ya Mtwara, kuna bandari ya Tanga na kuna bandari ya Bagamoyo ambayo inazungumzwa zungumzwa. Lakini ukiniuliza mimi kwa jiografia ya nchi yetu, nitasema tuanze na bandari ya Mtwara. Bandari mbadala wa Dar es Salaam iwe bandari ya Mtwara. Kwanza bandari ya Mtwara ina kina kirefu kuliko hizo bandari zingine ambazo mnakwenda kuzitengeneza. Mimi ushauri wangu ni kweli kabisa bandari yetu ya Dar es Salaam imeshazidiwa, muipanue kupanua haitawezekana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba lazima twende tukaijenge bandari ya
Taarifa,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mtwara iwe mbadala wa bandari ya Dar es Salaam.
taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi. Ninaomba tu kumpa mchangiaji taarifa kwamba kwa mujibu wa Port Master Plan inaelekeza kwamba ili Tanzania tuweze ku maximize competition ni lazima Tanzania tuamue tunasema yani kila bandari ipewe jukumu lake maalum.
Kwa maana bandari ya Tanga iwe dedicated kwa ajili ya mzigo fulani, bandari ya Dar es Salaam iweze kuwa dedicated kwa ajili ya mzigo fulani, na bandari ya Mtwara iwe dedicated kwa ajili ya mzigo fulani.
Asante Mheshimiwa Kuchauka, maliza mchango wako.
Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa Port Master Plan to unlock the economic potentials of this country.
Mheshimiwa Kuchauka.
Nakubaliana na taarifa yake, lakini narejea kwenye ushauri wangu kwamba ili tusiende na bandari zote tatu kwa pamoja zikatuchelewesha, tuchague ipi itangulie kabla ya ipi. Nikasema kwa kuipanua nchi yetu tuanze na bandari ya Mtwara ambayo tayari ni advantage kwamba ina kina kirefu.
Asante, asante Mheshimiwa Kuchauka, asante na mchango mzuri, asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi.
Mheshimiwa namwita Mheshimiwa Taufiki.